Kiroho siku zote hazina mazoea, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja anakaa ndani mwako wewe, anakaa ndani ya mtumishi, lakini anataka amani ya namna gani kwa huo wakati? Ndio maana mnaona HOMINA leo tutafanya hiki, kesho hatukifanyi tena hicho.
Amina.
Unafikiri kwa nini? Mazoea. Roho Mtakatifu hana mazoea. Kwa swali lenu linauliza, je, kuna mavazi rasmi ya kuvaa makanisani? Katika ibada za kiroho, za ibada za rohoni za mwana wa Mungu za ufufuo, hakuna mavazi rasmi ya kuvaa kanisani. Hilo hakuna. Hii huduma ni ya kimataifa.
Amen.
Ni huduma ya nini?
Ya kimataifa.
Ukianza kupanga mavazi, hali ya hewa ya Australia ni hali ya hewa sawa na Kyela?
Hapana.
Hapana.
Australia watavaeje?
Watavaa kulingana na mfumo wa maisha yako.
Kuna mahala nchi za watu huko wanavaa, yani kuna joto hajawahi kutokea, kuvaa tu suruali shughuli. Hebu wewe angalia hapa tunayemhubiri katika ibada za kiroho zisizosimamia mavazi rasmi, zisizosimamia nini? Mavazi rasmi.
Mavazi
Hebu wewe niambie, tunahubiri kwamba Yesu alivyokufa akafufuka, kwani alivaa vazi gani? Naomba nionyeshe mpaka sasa anavaa vazi gani? Ni vazi moja tu alilolivaa Yesu, ni utakatifu.
Amina.
Hilo ndio vazi pekee linaitwa nini?
Utakatifu.
Hilo ndilo linatakiwa liwemo kanisani. Hilo ndio linatakiwa liwemo kanisani.
Amina.
Usipokuwepo utakatifu kanisani ni shida. Lakini utakatifu huo unatokana na nini? Kwa sababu dhambi, neno dhambi ni pana.
Amina.
Amen.
Hapa nitasimama sana. Neno dhambi ni nini?
Pana.
Ni pana, kwa sababu watu wanaogopa kufanya vitu ni kwa sababu ya kuogopa kwamba ni dhambi. Lakini tukumbuke Injili ina mazingira, hasa katika mavazi, katika mfumo wa kuendesha. Hilo naomba mjue.
Amina.
Mimi naomba mfanyaje?
Tujue.
Mjue Roho Mtakatifu anavaa vazi aina gani? Vazi lake ni utakatifu.
Amen.
Kristo baada ya kufa na kufufuka, vazi lake ni nini?
Utakatifu.
Kwa hiyo wewe mwenye ibada za kiroho za mwana wa Mungu za urejeo ndani ya ukoo wa Mwanzaso ni utakatifu.
Amina.
Ni nini?
Utakatifu.
Utakatifu.
Ni nini?
Utakatifu.
Utakatifu.
Lakini si sheria. Hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa imani.